Taifa. Simba alikuwa ugenini, Yanga alikuwa nyumbani. Yanga kashinda zaidi ya goli mbili, 3-1, licha kwamba ameruhusu goli. Tukianzia hapo kwa Young Africans, matumaini ya mashabiki wa Yanga kwamba ni kufuzu robo finali, na ukiangalia hata uongozi unaamini kitu kama hicho. Labda kwa upande wako, namna ambavyo umeangalia kundi lilivyo baada ya matokeo ya jana ambako Al Hilal sasa ametoa sare na MC Alger. MC Alger alama 5, yuko nafasi ya pili pale.
Nafikiri kwa Young Africans sura ni wazi, ipo kwenye mikono yao wao wenyewe, kwa sababu ukweli mchungu ni kwamba ni ngumu sana kumwona MC Alger akipoteza dhidi ya TP Mazembe. Huo ndio ukweli mgumu. Lakini Yanga kumfunga El Hilal ni swala lao binafsi, ni wao wanaoamua wanafanyaje ili kumfunga El Hilal ambaye aliwafunga kwenye mchezo wa kwanza, wanafanyaje kumfunga El Hilal ambaye ni kinara wa kundi, wanafanyaje kumfunga El Hilal ambaye ameshafuzu kwenda hatua ya robo finali. Na kama wanamfunga El Hilal wanafikisha alama 7. Alama 7 kwa tafsiri rahisi, watakuwa wanatafuta alama 3 pekee ili waweze kusonga kwenye hatua inayofuata, kwa sababu maana yake kwa lugha rahisi itakuwa ni MC Alger ameshinda dhidi ya Mazembe, atakuwa anafikisha alama 8. Akifikisha alama 8, mechi ya mwisho ni dhidi ya Young Africans. Kama Yanga anapata alama 3, maana yake MC Alger atakuwa amepoteza mchezo, kwa hiyo atabaki na alama 8. Automatic Young Africans anafikisha 10. Kama Yanga anapata sare, no way. Lakini kama anapata sare dhidi ya El Hilal Omdurman na MC Alger akashinda, maana yake Young Africans anaongeza yeye mwenye ugumu wa kazi ya kuifanya kwa Mkapa, kwamba ni lazima walau ashinde kwa margin ya bao 3. Yaani ashinde 3-0, 4-1, 4-0 na kuendelea. Kinyume na hapo, hata kishinda 3-1, yeye ndo atakuwa anaondoka kwenye michuano.
Kwa namna ambavyo una utazama ubora wa Yanga na ubora wa Al Hilal, afu Yanga pia wapo ugenini, nyumbani walipoteza, unadhani kuna mechi rahisi hapa pengine Yanga kupata ushindi kirahisi?
Sio rahisi lakini unapaswa kufahamu kwamba Young Africans aliyecheza mechi ya kwanza na El Hilal ana improvement kuliko yule. El Hilal aliyecheza mechi ya kwanza na Young Africans atakuwa tofauti kidogo, kwa sababu tayari kwenye level ya ushindani yeye kashapata hitaji lake la msingi ambalo ni qualify kwenda kwenye hatua inayofuata. Maana yake anachokitazama labda sasa ni kuongoza kundi na anaongoza kwa alama ngapi. Lakini ukija kwenye mizania ile ya kuhakikisha kwamba pengine wanafanya jambo ili waweze kuqualify kwenda kwenye the best series, maana yake ni lazima ashinde kwenye mchezo huu. Binafsi I do believe kuna possibility na ama inawezekana kwa kiwango kikubwa Young Africans kwenda kusonga kwenye hatua inayofuata, lakini ipo kwenye mikono yake mwenyewe na yeye ndo anayeamua afuzu ama asifuzu.
Goli la Mzize mara ya mwisho wewe kuliona ilikuwa ni lini? Goli aina kama goli la Mzize lile.
Oh. Ni Thunderbolt ya mbali, lakini nafikiri kwenye CAF Champions League magoli yameadimika ya sampuli hiyo, pamoja na yani barani Afrika ni magoli ambayo kwenye michuano ile ya kimataifa ni mara chache, labda sijui kwenye ligi ambazo hatuzifuatilii sana. Lakini kwenye kumbukizi zangu za hivi karibuni nakumbuka kuna goli moja alifunga, kuna mchezaji mmoja alifunga wa timu ya Zamalek, kama sio Shikabala basi atakuwa ni Zizo nadhani, Zizo ama Shikabala alifunga goli kama hilo. Lakini kwenye Premier League amekuwa akifunga sana Bruno Fernandes. Marcus Rashford msimu uliopita dhidi ya Manchester City kama nakumbuka vizuri. Nafikiri ni wachezaji ambao wamekuwa wakifunga funga sana mabao yake.
Kama magoli haya yanafungwa mbele mbele.
Of course ni goli bora, ni goli bora mpaka sasa hivi.
Linastahili kabisa kabisa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kugombea
Yeah, why not? Kwa sababu bado hatujaona magoli mengine, lakini kwa yale ambayo amefungwa, yes, kuna deservance ya yeye kuingia pale.
Yes, turudi sasa kwa Simba Sports ambao nao jana wamepata ushindi wakiwa katika uwanja wa nyumbani, wanakuwa na alama 9. Wamepoteza mchezo mmoja, wameshinda michezo mitatu. Mchezo ujao dhidi ya Bravos ambao jana wamepoteza, na ikitokea wamemfunga Simba wanakuwa na alama 9.
Bravo de Maki, miongoni mwa timu ambazo zina surprises za kutosha kwa sababu poteza bao 4-0 dhidi ya Constantine ambao nao wamekuwa na alama 9, lakini kuna mchezo wa Kuna mchezo wa Abdulhafidh Maki dhidi ya Simba Sports, mchezo ambao unafanyika pale Angola, mchezo ambao kama Simba anapata alama moja ameshafuzu kwenda kwenye hatua inayofuata. Mpaka sasa hivi bado hajafuzu kwa sababu Abdulhafidh Maki anaweza kamfunga Sfaxien popote pale atakapokuwa, iwe nyumbani iwe ugenini, anaweza kumfunga. Ana uwezo pia wa kulazimisha matokeo ya msingi na akaweza kupata kile ambacho anakihitaji. Binafsi kama unaniambia ni wapi ambapo kwake ni nafuu, nitakwambia hili ni kundi gumu zaidi, kwa sababu inawezekana kabisa mtu akafikisha alama 10 na bado asiende.
Yes.
Kwa hiyo Simba ni lazima atafute sare kwenye mchezo huo ili afikishe alama 10,
Yes.
ili alama zake 10 zije ziamue kulingana na yeye atakavyocheza kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Lakini ukikumbuka kwamba itategemea zaidi na matokeo yake na Braford Maki. Kwa hiyo akipata alama moja, maana yake anafikisha Braford Maki anafikisha alama 7. Akifikisha hizo alama zake 7, Simba sasa itategemea atachezaje na MC Alger, lakini pia matokeo ya MC Alger na CS Sfaxien. Lakini vyovyote itakavyokuwa, kuna possibility kubwa ya kumuona mnyama akisonga kwenye hatua inayofuata. Binafsi nampa zaidi mnyama kwenda kwenye hatua ya robo finali.
Unadhani Simba katika dirisha hili dogo la usajili hawana hitaji lingine katika eneo lolote lile?
Au nafikiri wanahitaji kiungo mwingine wa kusaidizana na Jean Charles Ahoua kwenye nambari 10 ama mshindani wa Jean Charles Ahoua. Nadhani wanahitaji mtu huyo. Lakini pia nadhani wanahitaji central defender mmoja.
Kwa hiyo unaamini kwamba Simba bado hawajapata mtu kama Chama?
Sizungumzie Chama. Chama ni mchezaji wa Young Africans. Naamini wanahitaji mchezaji mwingine wa kusaidizana ama wa kushindana na Jean Charles Ahoua. So kama atakuwa na uwezo kama Chama au zaidi ya Chama ama chini ya Chama.
Yes, wanazungumza kwamba huwa hana uwezo kama ule ambao wanahitaji mashabiki mara nini, lakini watu wanasema mbona kuna anafunga na anatoa assist.
Nafikiri Mwalimu Fadlu Davids hajawahi kumfundisha Chama. Kwa hiyo si weledi kumzungumzia mchezaji wa timu nyingine kwenye timu nyingine ambayo hayupo kwa wakati uliokuwepo. Nafikiri Simba wanahitaji namba 10 mzuri wa kushindana na Jean Charles Ahoua. Ndio comment yangu ya.
Ya pengine labda huwa bado hajawa na makali yale makali fulani.
No, nafikiri kwangu mimi ni a matter of consistency, yani mwendelezo kutoka mechi moja hadi mechi nyingine. Lakini anafanya kazi yake vizuri, lakini uwezo ukaridhika naye kwa sababu kwenye nafasi yake ni kama yupo peke yake ambaye anaweza kafanya zaidi ya kile ambacho anakifanya. Kwa hiyo I do believe kama mwalimu ataamua kumtumia effective na akaamua kupata mchezaji mwingine mwenye ubora wa kushindana naye kwenye nafasi, atatengeneza timu nzuri yenye ushindani. Hii ni CAF Confederation Cup. Kuna wakati ambao Ahoua hatakuwa kwenye ubora siku zote, lakini una replacement gani ambayo itakupa matokeo kwenye nyakati ambazo unayahitaji, kwa sababu Ahoua hayupo kwenye ubora wake. That is a question. Kwa hiyo ndio maana naamini kwamba wanahitaji nambari 10 mwingine per se mwenye ubora mkubwa ambaye anaweza kucompete kwa kiwango cha juu.
Nyuma ya Kamara kuna Ali Salim, kuna Aishi Manula. Unadhani kwamba kuna uhitaji mwingine wa kumsaidia Kamara?
Hapana, hapana.
Hakuna.
Magolikipa waliopo Simba wanatosha.
Manula sasa hana nafasi.
Yani sio lazima awe Manula. Hata Ali Salim Khator ana uwezo mkubwa. Na goalkeeper sio nafasi ambayo inafanywa mabadiliko ya mara kwa mara. It's not. So sioni kama ni sababu ya lazima sana kuwa na goalkeeper mwingine, kwa sababu waliopo anafanya kazi yake vizuri, waliopo pia bench wana uwezo wa kuitwa muda wowote wakaja kufanya kazi nzuri. Nafikiri kwangu ni ana deserve kuendelea kucheza na kuendelea kupata nafasi zaidi. Wengine kama watakuja kupata nafasi it's okay, lakini sidhani kama ni lazima.
Na kipindi tulisikia sikia mara Ngoma hivi na hivi, lakini tumeona karibuni anatoa performance nzuri na anafaidisha Simba. Pengine saizi wameamua kubadilisha maamuzi. Ngoma anasalia Simba. Unadhani labda wangeweza kufanya maamuzi mengine kumuondoa Ngoma ili aje mwingine?
Bahati nzuri au mbaya, waliomleta ndo wanaomtumia. Lakini kwa performance yake uwanjani, how comes? Kwa sababu mchezaji kumuondoa kuna mambo mengi, discipline, uwezo wake, sababu za kawaida, sababu za kifamilia na vitu vingine kama hivyo. Lakini what if mchezaji ametulia na anafanya kazi yake vizuri? No doubt, no doubt. Anafanya kazi yake vizuri.
Basi tuheshimu tu kile ambacho yeye anakifanya.
Basi mimi nikushukuru sana.
Shukrani pia.
Asante.